Huwezi kulea familia kwa kutegemea hela ya kubeti.
Eh? Huwezi?
Kulea familia kwa kutegemea hela ya betting.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwenye betting maana yake mbaya zaidi, muhindi hata alifu hatoi.
Mm.
Umeelewa? Hakuna muhindi ambaye anatoa alifu kwenye betting.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo ukitaka kutegemea kuishi kwa staili hiyo, ukitaka kuishi kwa staili ya kutaka kutegemea hizi ambazo ni bahati kuliko mipango, wewe hautoweza kufanya vitu vyote vya msingi. Cha msingi inabidi uwe utengeneze mipango ya kukufanya wewe kwenda kufika kwenye hatua hizo ambazo unazisema, sio kwenda kwa bahati mbaya.
Mm.
Timu zetu hizi ukiangalia nyingi zinaenda kule kufika hizo nusu finali, kufika robo, sio au mpaka finali, ni kwa bahati mbaya. Haiwi mipango yao, inatokea nini? Just a mistake. Kwa hiyo ile mistake inawanufaisha wao, sijui umeelewa. Na ndio maana ni rahisi kumkuta mwaka jana ameenda finali, mwaka huu ametokea hatua za awali. Hata mwaka jana ameenda finali, mwaka huu amekuja kutokea kwenye group stage. Sijui umeelewa? Maana yake wewe hauna mipango.
Mm.
Wenye mipango kila siku naona wako kule kule mjini, kila siku wako mjini. Manake huku kote huko washaachana nako, watu wanaangalia page gani tunaweza tukachukua ndoo. Wewe mwaka jana ulicheza finali, mwaka huu unakuja kutokea hatua makundi. Alafu tangazo ulikuwa na mipango, huna mipango yoyote.
Mm. E bwana, nataka tulizungumzie hili. Ubingwa wa msimu huu wa Young Africans ni ubingwa ulioje kiasi gani ambao unautazama kwa namna moja ama nyingine, lihali wamepita katika vigingi vingi vya msimu huu wa ligi kuu ya mwaka 2024 25. Kwa upande wa Young Africans, kabla sijafika kwa Azam na kutaka kujua pengine Simba walifeli wapi msimu huu.
Ndio hivyo kama nilivyosema mwanzo, Yanga wajipongeze kwa ubingwa wa safari hii. Wajipongeze kwa sababu ubingwa wa safari wa Yanga, yani kwanza ubingwa waliochukua Yanga safari hii hauna lawama nyingi za marefa.
Mm?
Umeelewa? Yaani kwa mara ya kwanza Yanga nadhani kwenye historia ya ndoo zake, ndio maana nasema kwa mara ya kwanza kwenye historia ya ndoo ya Yanga, huu ndio ubingwa ambao hauna kelele nyingi za marefali. Japo una kelele za upande mwingine za kuhusiana na masuala ya udhamini wa vilabu. Lakini kelele za marefali, ubingwa huu nadhani ndio wa kwanza wa marefa wa Yanga kuchukua ukiwa hauna kelele za marefa. Umeelewa? Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho ni kitu kizuri kwa upande wake yeye na kinawanufaisha pia. Ndio maana kwamba wanatakiwa kufeel proud na ubingwa wao. Sijui umeelewa? Kwa sababu wamechukua ubingwa kwa nidhamu ambayo sio ya kwao.
Kwani kuna zamu? Mimi na wewe tunashindana hapa, mimi na wewe.
Yaani kwenye swala la zamu, ndio maana nikwambia swala la zamu liko wazi hilo.
Kuna zamu? Mm.
Swala la zamu liko wazi. Na ugomvi mkubwa ambao Yanga amegombana nao pia mwaka huu, naye inaonekana alikuwa anataka kuchukua mara 4 mfululizo. Kwa sababu mwenzake alichukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kwa nini achukue mara 3? Ndio maana kwa wakubali na wao sasa.
Mm.
Hata kama mnasema zamu sio ya kwetu, na sisi hatukubali. Mpaka na sisi tuchukue mara 4.
Mm.
Kwa sababu endapo wasingechukua mara 4 pia hao wenzao wangewatambia kwamba sisi tulichukua wakati tupo vizuri, tulichukua mara 4 mfululizo. Nyinyi mmechukua mara 3, kitu ambacho wasingejisikia vizuri, wasingejisikia vizuri.
Alafu hapo vizuri.
Alafu kicheki wapo kwenye piki kabisa.
Mm. E bwana, Simba alifeli wapi? Hem, tuanzie hapa. Kuanzia kwenye uongozi mzima, ligi kuu, tuianzie hapa. Simba walifeli wapi msimu huu?
Simba hawajafeli, ila Simba wamefelishwa na mindset zao na watu ambao wameizunguka timu na watu ambao wanaosimamia mpira.
Mm.
Umeelewa? Simba kama Simba hawajafeli, ila Simba wamefelishwa na mindset zao.
Mm.
Simba wamefelishwa na watu ambao wanaosimamia mpira.
Mm.
Simba wamefelishwa na viongozi wao.
Hapo na maana gani Big? Hem, tuiweke sawa.
Na maana kwamba Simba wamefeli kwa sababu unapofanya marekebisho ya kikosi kwa kiwango kikubwa kama kile, automatically hutakiwi kuanza kuchukua ubingwa kwenye msimu huo.
Mm. Mm.
Ukianza kujidanganya unataka kwenda kuchukua ndoo, unajipoteza.
Mm.
Tayari unataka kutengeneza mazingira ya kubeba ubingwa kwenye kikosi ambacho ndio kinajitafuta, kitu ambacho hakitokei, na kama kikitokea ni kwa bahati mbaya.
Mm. Mm. Kwa hiyo hata kufika kwao fainali ya kombe la shirikisho ni bahati mbaya.
Yaani fainali shirikishi kwanza ni bahati mbaya, lakini pia kule nawaambiaga kila siku kwamba kilichotokea Simba, unajua kuna ukweli ambao hatutaki kuuficha.
Mm.
Yaani tuongee uhalisia.
Mm.
Simba, unajua kwenye masuala ya competition international, Simba ndo ameivua joho Tanzania.
Mm.
Yaani kuna gwanda fulani lile la upimbi na kuonekana ni maboya kule, lile gwanda Tanzania ametuvua Simba.
Mm. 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 Mm.
Hili jambo liko wazi.
Mm.
Walikuwa wameenda kufanya vizuri kimataifa, tena mfululizo,
Mm. Mm. Back to back.
back to back wamefanya vizuri. Kwa hiyo ile ikasababisha hata Yanga ambaye ilikuwa mbovu wakaona kwamba na sisi tufanye juu chini tufikie level hii, tufikie level ile.
Eh. Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo unaposema kwamba muende kufikia kwenye ile level, umeelewa sijui Wakati wenzao wanapambana kwenda kwenye level ya Simba, Simba ikawa anafanyaje? Ana drop. Kwa hiyo Simba kwenye mambo ya international amebakiza kitu kinaitwa kama legacy. Yani ametengeneza kitu kama utawala fulani ambao watu wakihitaja kwa Mkapa hatoki mtu, na wakiangalia historia ya Mkapa na Simba wanaona kwamba pale kweli pana moto. Umeelewa? Lakini kumbe kuna muda Simba kiuhalisia anakuwa ameshageuka kuwa paka. Anakuwa sio Simba tena. Lakini kwa sababu umeshaambiwa pale kwenye ule msitu kuna Simba, amegeuka kuwa paka sasa hivi.
Simba
Umeelewa? Ila kwa sababu ushaambiwa pale kwenye ule msitu kuna simba ambaye wewe haujui kama ameshageuka kuwa paka, huo msitu lazima utapita kwa wasiwasi sana, huku ukiangalia mbele, nyuma, pembeni, kushoto na kulia, kwa sababu unajua muda wote atatokea simba. Kumbe simba amegeuka kuwa paka. Siri ya simba kugeuka kuwa paka wanaijua wanakijiji wa kijiji kile husika,
Ambao ni watu wanaoishi katika jangwa hilo.
ambao watu wanaishi katika kijiji kile na ambao ndio ule msitu wanaojua. Wanajua kwamba kwenye ule msitu siku hizi sisi tunaenda kunywa maji, tunaenda kuchota maji na hakuna lolote ambalo linatokea pale. Yule simba pale hayupo, kuna paka. Umeelewa? Kwa hiyo wale wanakijiji ndio hizi timu za ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambayo hizi timu zinajua kwamba Simba hamna kitu, ila wanakijiji ambao wanatoka kwenye vijiji vya jirani ambao kile kijiji sio cha kwao, wanajua bado kwenye kile kijiji, kwenye ule msitu kuna simba, sijui unanielewa.
Ambao Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo wakiwa wanajua bado kuna simba, wanaenda wanafanya mambo kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo uhalisia ndio upo hapo sasa. Wale walioko kwenye kijiji wanajua kwamba amekuwa paka vilabu vya Tanzania, ila waliokuwepo nje wanajua kwenye ule msitu bado kuna simba. Kwa hiyo wanaendelea kuwa na mashaka, wanakuwa na woga. Kwa hiyo wanapokuwa na woga na mashaka yao, yule paka hata akikimbia kacha wakisikia majani wanakimbia na wao, wanajua paka simba ndio huyo anakuja sasa. Kumbe maskini ya Mungu paka tu, hamna lolote. Ndio hivyo.
Bwana, Simba wengi wanazungumza na kusema ya kwamba mwamuzi hakuwa upande wao, kwa maana ya kwamba hata ukitazama mazingira ya penalty yenyewe si dhahiri shahiri kama ilikuwa inastahili kwa penalty, na pengine ndio inaweza ikawa sababu ya mwamuzi aliamua kuwatoa mchezoni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kweli bodi ya ligi ikakwenda kuwachukua waamuzi kutoka Misri, mwamuzi nambari 1 Afrika, na kumleta kuchezesha dabi ya Kariakoo, bado tena hakuwa upande wa Simba. Hii vipi? Mashabiki wa Simba mbona
Yaani hiyo ni kama vile watu wanatafuta tu simba kutokea. Umeelewa? Kiuhalisia yule refarii amejitahidi sana siku ile, na kujitahidi kwake ameonyesha kwa vitendo kabisa. Umeelewa? Angalia ile foul ambayo alikuja kudanganya Pacome mwanzo alivyochezea kadi, alimuonyesha kwamba mimi sio daraja hilo la marefali wenu akina Tatu Malogo.
Yes.
Umeelewa?
Kina
Akina Tatu Malogo akamuonyesha mimi sio wale akina Tatu Malogo, mimi sio akina Elisasi.
Tatu Malogo ndo nani?
Si refali wetu Tanzania bara.
Yule dada
Tatu Malogo akina Elisasi, kamuonyesha kwamba mimi sio yule nani wale yule wa mechi ya Simba na Mungu sometimes unanitokaga sana jina lake yule jamaa yule refali. Kaonyesha daraja.
class.
Umeona class. Kuja fanya unapofanya maamuzi kama yale na mtu anakuambia kwamba wewe umekuja, yani ukizungumzia kwa mfano twende kwenye hiyo penalty. Kwani kwenye ile penalty nani alikuwa kwanza kucheza mpira kabla kutokea faulu?
Nani alikuwa kwanza?
Kucheza mpira kabla haijatokea faulu.
Pacome alienda kugusa mpira.
Sio alienda kugusa mpira. Pacome ameenda ameucheza ule mpira akauhamisha kabisa kutoka upande ambao ulikuwepo pale, ukaenda ukamvuka kabisa mpaka nani? Kamara. Umeelewa? Kwa hiyo automatic huyu aliyocheza mpira basi ndo anakuwa alichezewa faulu.
Lakini sio kama tunamlinda goalkeeper kwenye eneo lake.
Hayo ndo mambo yamesababisha mpaka Pamba wakanyimwa goli kule za nani kule Mwanza. Watu wamegombana wenyewe kwa wenyewe, chamo nani yule Fondo na Kamara wanagongana, goli mchezaji wa Pamba anatia chuma kwenye kamba, wanakataliwa goli lao Pamba, wanakuambia wanakuja kwamba wamecheza faulu wakati mijitu imegongana wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa sijui? Hayo mambo hayo hivyo. Yaani inaangaliwa faulu imetokea kwa namna gani pale kwenye penalty box ile. Na ile penalty box pia hata ukisikia pale kuna ile penalty box na kuna ile sita ya golikipa ile pale. Umeelewa sijui?
Zote ni zone hapo.
Hizi ni zone zote za golikipa, lakini zinatofautiana katika ulinzi wa golikipa. Anapolindwa akiwa kwenye ile sita tofauti na anapolindwa akiwa kwenye ile kubwa kabisa ile 18. Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo Mtu anataka kutaka kutengeneza mazingira kutaka kuonekana kwamba pale imetokea faulu kwa golikipa, sio kweli. Kwa sababu kwanza kucheza mpira ule ni Pacome, ndio ile ambayo imesababisha mpaka refarii akaenda kuweka penalti. Kwa sababu Pacome alishaonyesha kwamba lengo lake yeye kwenda kucheza mpira, ila Kamara anatafsirika kwamba lengo lake yeye kwenda kumcheza nani?
Pacome.
Sio mpira, kwa sababu yeye hakucheza mpira ambao tayari mpira ulishachezwa na Pacome.
Kwa hiyo Simba wanatafuta chaka la kujifichia.
Hapo wanatafuta chaka la kujisifishia tu. Ila cha msingi wakubali kwamba wao washakuwa paka sasa hivi nchini hapa, watulie waangalie namna gani ambapo wanaweza kurudisha usimba wao.
Hivi kuna haja yoyote ya waamuzi sasa kuanza kupata elimu kuhusiana na kile ambacho kilichokuja kuoneshwa na mwamuzi nambari 1 pamoja na nambari 2 na nambari 3 kutokea ardhi ya Misri?
Hawana haja yoyote. Hawana haja, nasema hawana haja kwa sababu oya, marefali wetu sisi sio kama wabaya. Nisikilizeni sana jamani ninaposema hili neno. Marefali wetu sisi sio kama marefali hawajui kuchezesha mpira. Wale akina Elisasi, umeelewa sijui hawa akina nani yule Kayoko, akina Arajiga ni marefali wazuri mno. Kwa sababu wale marefali, angalia, kuna kwenye hiyo misimu ya huko nyuma kila refali amewahi kuwa refali bora. Umeelewa?
Kwa ndani hapa.
Kwa ndani hapa. Lakini shida ya marefali wale tunakuja kuwaona wajui kwa sababu wale marefali wanachezesha mpira kwa maagizo. Umeelewa? Wanapopewa maagizo kwamba leo nenda kachezeshe mpira, anayetakiwa kushinda awe huyu, pale ndio yule refali anaenda kuvurunda na kufanya mambo ambayo hayaeleweki, kwa sababu asikwambie mtu, ipo kwenye maisha mpaka kwenye mambo ambayo tunafanya kila siku. Kwenye jambo ambalo unalifanya kila siku, kuna siku unakuwa upo kwenye mudi na kuna siku unakuwa upo off mudi. Umeelewa?
Nakuelewa.
Hizi timu mbili za Kariakoo, Simba na Yanga, wakiwa watu wanapewa maagizo kwamba hizi timu mbili inatakiwa zishinde, kuna siku wanaingia kwenye mechi wakiwa wao wapo off mood, wakiwa hapo katika kiwango kile ambacho watu wanawategemea na kuwajua kila siku, bado wanabidi waperform katika level hiyo. Wakiwa hapo kwenye kile kiwango, tafsiri yake zile timu zingine sasa ndio zinakuwa katika kiwango kikubwa. Sasa unabidi upambane wewe kama refari kuhakikisha sasa ile timu ndogo ambayo ipo katika level kubwa siku ile na ipo katika fomu ya hali ya juu haishindi mechi. Anayekuja kushinda ni huyu huyu ambaye yuko obvious siku hiyo. Hapo lazima utakuja kufanya vituko ambavyo duniani havijawahi kuonekana kabisa. Umeelewa? Lazima utakuja kufanya vituko ambavyo duniani havijawahi kuonekana. Utakuja kufanya mambo ya ajabu kabisa. Kwa sababu lazima umlinde huyu ambaye umepewa maagizo inabidi ashinde, wakati siku ile yeye sio siku mzuri kazini kwake. Kwa hiyo maagizo ndio yanawafanya marefa wetu wanakuwa wabaya. Ila sio kama hawajui kucheza mpira, wanajua vizuri sana wale marefali, wako vizuri marefali wetu Tanzania. Ila maagizo,
Kwa kuna waamuzi wanaingia uwanjani wana maagizo, yaani wenyewe wanafahamu ya kwamba anakwenda kushinda fulani.
mamlaka ndo zinasababisha watu wanapata maagizo, wakipata maagizo wanakuja kufanya mambo yaeleweki. Maagizo tu. Oya, wale marefali wetu lazima, hao marefali tunawajua sisi huku Uswahilini, kwani kabla kwenda kucheza huko ligi kuu wameanza kuliko na mpaka sasa hivi ligi kuu ni wanapiga ndondo huko Uswahilini, tunawaona na wanachezesha mechi za Uswahilini zingine. Wanacheza vizuri. Tena sometimes unakuta Milanzimeni hapo Uswahilini hata haijui chochote kile. Inakimbia kimbia tu mule kwenye flanks kama Milanzimeni ya ligi kuu. Maana Milanzimeni ya ligi kuu hata haijui jinsi ya kukamata offside. Ili uweze kuikamata offside, hakikisha wewe referee ambaye ni line la either uwe line 1 au line 2, unatembea na beki wa mwisho wa ile timu ambayo wewe ndio upo kwenye upande wao ili kuwakamatia offside zao. Sijui umeelewa? Yaani hakikisha yule beki wa mwisho anapokuwepo beki wa mwisho, umeelewa? Sijui unakuwa naye wewe uko naye sawa. Akiingia ndani njoo naye. Akirudi rudi naye. Sijui umeelewa? Lakini sisi kibongo bongo unaweza ukakuta referee yule ambaye ni linesman yupo huku, alafu last defender yuko hapa. Au kama hapa anakamata offside. Au unakuta kuna muda yule linesman liko huku, last defender yuko hapa. Unakamata vipi hapo offside? Hawajui kitu. Ila kwa marefari wale wa ndani, wale ambao wa ndani. Yaani achana linesman, yaani linesman nakwambia ile haijui, ile siitaki. Ila wale wanaopuliza filimbi akina Arajiga wanajua, wanajua, wanajua mpaka basi. Ila maagizo yanawafelisha. Basi.
Kumbe kujua wanajua.
Wanajua, ila ndio kwamba wanapewa maagizo.
Sasa sababu zinazowafanya ili kwenda kuwaumiza, kwa sababu hata zinapotokea katika hizi dabi, ukiangalia dabi kadhaa ambazo zimepita, Young Africans anashinda dabi 4 na hii hapa hii ya juzi ni dabi ya 5. Unafikiri ukiangalia, unafikiri kuna mwamuzi alikuwa anaingia uwanjani kwa ajili ya na matokeo yake kabisa, akiwa anajua kwamba hiki ndicho kenyewe kinachokwenda kutokea?
Ndio maagizo hayo. Ndio hayo maagizo nakwambia.
Kwa hiyo Simba wanaumizwa.
Sio Simba tu. Yaani nikwambia kwenye maagizo manake kuna muda anaumia Simba, kuna muda anaumia Yanga. Lakini wao ndio wanufaika wakubwa wao marefali kwenye maagizo. Ila sisi wengine sasa ndio balaa linatukuta kila mwaka.
Kutoka Azamu kuja chini huko. Wote wahanga wa maagizo ambao wanapewa marefali juu ya Simba na Yanga kwenye kufaulu mechi zao.
Hapo unamaanisha nini?
Si ndio sisi tunakandamizwa ili wao washinde, ili wao wagombanie ubingwa. Yaani ubingwa ligi, yaani ligi ya Tanzania mimi nakwambia, astaghfirullah lazim nchi yani mpira wa Tanzania huu. Hype ambayo inapata mpira wa Tanzania. The way wa Tanzania tunaupenda mpira. The way wa Tanzania tunapenda kusifia timu zetu hizi ambazo watu wamebaki za timu za kulisha wanavyopenda kuzisifia. Na sisi wengine tupo na Azamu yetu tunataka tuisifie na tutaisifia na mpaka sifa zitafika huko ambako ulimwengu upo. Hii nguvu kama ingekuwa ligi yetu inaenda kwa kunyoosha maelezo hivi, si ligi yetu ingeweza kuwa hata namba 2 kwa ubora Afrika.
Eh?
Tungeweza kufika kule
Namba 2 kwa ubora
kwa ubora Afrika kwa sababu timu zinaweza kukompiti.
Mhm.
Yaani timu zile zenyewe, timu kama timu zinaweza kukompiti uwanjani. Sijui umeelewa eh?
Leo.
Nje mashabiki wanaweza kuhype. Mitandao ya kijamii ndio ina hatari hapa Tanzania, watu kutwa nzima wapo online. Sijui umeelewa sijui. Ila shida ndio inakuja hapo tu. Shida inakuja hapo tu kwenye kufanyeje? Kwenye kuagizana mambo. Yale maagizo yanafanyisha watu wanakuwa wanarudi nyuma. Hasa kurudi kule, kurudi nyuma kwenda kunaharibu mipango. Ligi yetu sisi kama ingekuwa inanyosha maelezo, wewe. Sisi tungekuwa ligi tamu. Watu wangetamba mpaka mwisho.